Oya, tunaanza mzigo wetu hapa, tunakutana na bidada moja anaitwa Chisoma. Huyu Chisoma ametokea Bush, amekuja huku mjini Lagos kumtembelea rafiki yake. Huyu rafiki yake anaitwa Naza. Naza akawa anamwambia, sikia, acha ushamba bwana, sikia. Inatakiwa nikufundishe jinsi ya kuongea. Basi akawa anamfundisha pale namna ya kuongea. Akasema vipi hivi? Akasema hamna, haitakiwi uongee hivi, alafu nitakiwa nikakukodishie mawigi huko kwa rafiki yangu moja hivi. Nakwambia ukipendeza ukiwa kama dada wa mjini, yani huku pesa ziko nje nje tu, alafu wewe unalishepwa aisee.
This recap is for educational purposes only. It is not a replacement for the full movie.
Sasa mapema hii asubuhi amemtembelea rafiki yake, umesikia? Sasa sikia, hebu angalia hizi, jaribisha. Nashukuru sana rafiki yangu. Sasa huyu ni anakopeshaga vijola, anakopesha mawigi. Kama una dili lolote lile, basi yeye anakukopesha tu, hana noma. Sikia, basi wiki mbili tu hizi nitahakikisha nakuja kukuletea pesa zako. Ndiyo, hata mimi nitajitahidi. Umwambie hivyo kuwa hapa mjini ni hatari. Sasa baada ya kuzichukua zile nguo za kukodi pamoja na mawigi na hawajalipa hela, basi akamwambia sikia, hii itakutosha na yule shepu lako aisee, tutapiga hela aisee. Wanaume wengi wanapenda mashepu. Sasa sikia, nataka nikuweke vizuri huko kichwani. Hebu vaa wigi kwanza ili hapo. Unaambiwa kwamba Naza kaanza kumpamba pale. Akamwambia sikia, hata kutembea kwenyewe unanyanyua vidole hivi juu. Tembea kama mtoto wa mjini bwana, sio kama mtoto wa bush. Leo mapema hii basi kuna mwamba mmoja hivi anaitwa huyu jamaa anaitwa Adrin. Sasa Adrin akanamwambia mlinzi, nilikulipa mwisho wa mwezi shilingi ngapi? Ah, sikumbuki, kama dola 50 hivi. Sikia, mwezi huu mimi nitakulipa dola 70 sawa, kwa sababu natenda kazi vizuri. Na kuhusu bibi yako kijijini nitamlipia hela zote ambazo alikuwa anadaiwa za shamba, sawa? Wewe usijali, endelea na kazi, kanifungulie mlango. Jamaa akabaki anashangaa tu hapa. Anasema inawezekanaje jamani? Ah, see, huyu bosi ndo mabosi wa kutoka mjini kama hawa. Siwezi kurudi bushi tena kwa sasa. Huo tajiri Mungu akuzidishie. Ukifa uozi na ukioza unuki. Basi leo hii hapa mwana wetu anarudi, anakutana na mama yake hapa. Sasa mama akaanza kumfokea pale. He, umetoka wapi? Ah mama, mimi nimetoka kazini. Kwani kuna shida gani? Mama akamwambia sikia mwanangu, yani wewe umekaa muda mrefu hujaoa. Sasa mimi nataka uoe sasa hivi. Mshikaji akamwambia haya sawa, niambie. Wewe unataka nioe nini? Sasa huyu bi mkubwa alikuwa anaishi huko Marekani na sasa hivi ana likizo tu kama ya wiki mbili kukaa hapa. Akamwambia sikia, kabla sijaenda Marekani nahitaji mjukuu hapa. Basi mwana akamwambia usijali mama, akampiga kisi akamwambia sawa, nitakuletea mjukuu bwana, suni tu. Basi mama akana huzuni sana, maana mtoto wake umri unaenda haoi. Sasa leo mama anakuja jikoni huku, anashangaa kuangalia mafriji yako empty, hakuna hata cha kupika. Anagundua kuwa kumbe mtoto wake ni shenzi. Sasa akaja kumkurupua usiku usiku. Mwana akasema mam, mnaniita eh? Mama akasema njoo fungue mlango huku. Mshikaji wetu Adri anaenda kufungua mlango. Mama kana mlalamikia pale. Vipi sasa, angalia hakuna kitu chochote cha kupika. Nilikwambia toka muda kwamba tafuta mwanamke. Angalia jikoni kuko empty, unalala huko. Angalia kitanda chenyewe kijaitandikwa, mashuka nanuka kishenzi haya. Sikia mwanangu, uko busy, tafuta mwanamke wa kumuoa bwana. Sasa leo mshikaji anatoka zake dukani anagongana na bidada hapa. Angalia jinsi alivyopendeza Chisoma. Akajitambulisha kama yeye ni Diamond. Akasema mimi naitwa Diamond. Okay, nashukuru sana kwa kufahamu aisee. Pole sana lakini kwa usumbufu. Mwana akatokea kuelewa shape ya Diamond. Yaani bidada sasa hivi amekuja kwa afikia akasema oya, sikia, hebu ngoja niende tena site. Sasa leo amekuja tena site hapa, ametulia, mara gari kaminya brake hapa. Alikuwa ni mwana wetu Adrian. Akamwambia tunakumbuka tulikutana jana, ndio. Vipi, tunaweza tukazungumza? Ah, usijali. Mshikaji akamwambia samani, mimi na mamangu ananisumbua sana. Nahitaji uende ukaigize kama wewe ni mke wangu. Bidada akasema usijali. Mwana akaahidi kwamba atamlipa, lakini bidada akasema mimi sitaki hata pesa zako kwa sababu mimi ni mtoto wa kishua. Anakuja kumwambia rafiki yake, oa, nimekutana na Basha hilo. Yaani Basha ina pesa kinoma. Sasa sikia, usiliache. Siwezi kuliacha bwana. Yaani hilo hakikisha unalichukua kila kitu unachojua mpaka chupi ya ndani zao. Sasa leo hii unaambia kwamba bidada Diamond akana timba hapa. Mlinzi akasema jamani, hey, bosi amekuta wapi toto lenye shape hivi? Ah, aisee, linaonekana ni litamu hili, nikilikamatia. Haya bwana, mlinzi alikuwa na yake. Sasa hapa mama anakuja hapa. Wao, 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 mkwe njoo basi. Ni wao, vipi tena za siku? Bidada akasema salama tu. Wewe ni unaitwa nani? Bidada akasema mimi naitwa Diamond. Ah, aisee, unatokea mjini hapa hapa? Ndio. Ah, mama unauliza maswali gani? Ah, twende jikoni huku nikakuonesha sehemu ya kupika. Wewe mchumba nakuja basi. Unaambiwa kwamba mwana leo amepikiwa chakula yani ni cha kienyeji. Yaani huyu bidada amepika chakula cha kijijini huko. Sasa wakati anakula hajui hata kutumia uma bwana. Mshikaji anashangaa tu. Mama akamwambia inaonyesha wewe hujaitumia uma. Akasema hata hivyo nakumbuka tu kijijini huwa tutumiagi uma, lakini nimekujaga mjini miaka kadhaa. Kwa mshikaji akashangaa, he, kumbe unatokea kijijini? Anasema haha, nilikuwa nimesahau. Yaani nasema mjini unajua sometimes inabidi tu tunakumbuka hata ya vijijini. Sasa mida mingi ya usiku unaambia bidada anapiga kelele, mshikaji anakuja huku. Dada anasema, ah, maji yanaunguza. Sielewi maji kwa nini yamekuwaje? Mshikaji anauliza nini? Maji, maji. Ah, napiga kelele nimejikwaa. Sasa mshikaji akashangaa kuwa dada anashangaa bomba linatoka maji ya moto wakati itekea atoke maji ya baridi. Mwana akasema mbona kama vile ni umshamba wewe? Bidada akasema niliteleza tu bahati mbaya. Sasa mzigo unatudondosha leo hii jikoni. Bidada hajui kuwasha jiko la gesi. Msele wetu anakuja kumtekenya huko, akamtekenyea akasema umenishtua. Ah jamani my dear. Kwani unanishtua hivyo? Unataka tulipuke hapa? Hebu sikia. Sasa naona jiko bovu hili, hebu ngoja nikanunue mkaa mara moja. Sasa mwana akasema mbona sio bovu? Bidada kana shangaa, sasa sio bovu linawashweje hapa? Haya, mida ya leo usiku tena. Bidada kama kawaida ni mshamba vibaya mna, amechukua shampoo ya kuoshea nywele, anataka kaogee mwilini. Akasema ngoja nikaogee mwilini. Ili anageuka mshikaji anasema unataka kaogee shampoo yangu? Akasema hamna, nilikuwa nataka nikapake kichwani. Sasa sikia, hiyo sio ya kuogea. Mbona kama vile ni mshamba wewe? Bidada akasema hamna bwana. Nilikuwa natamani tu nijaribu kuogea. Mwana akasema sawa. Sasa unaambiwa bidada hapa amegundulika kama ni mshamba hivi. Bidada akasema jamani hajanishtukia. Sasa mzigo unatutupa siku nyingine hii hapa. Tunakutana na rafiki yake Naza. Naza akasema ise, ndio mjengo unaokaa. Basi hebu ngoja nikakuchukulia juice. Naza analetewa juice hapo. Naza akaanza kutelemsha maneno. Ehe, vipi? Nini kinaendelea? Umechukua hata dola kadhaa hivi? Au ndo unamwangalia tu? Sikia, hapa ni mjini, hakikisha unampiga pesa huyu, sawa? Piga pesa zote, hata hiyo TV ibebe ilete kule mageto, sawa? Lakini mimi naogopa kuiba. Sijaiibaga hapo awali. Unajua mimi sio mwizi. Bidada akamwambia sio mwizi, sikia. Sasa hapa mjini kama sio mwizi basi utarudi kijijini sekunde mbili. Hebu mpige tukio la ajabu alafu jichenge aisee, kabla hata hajakufukuza, maana atakufukuza ataleta mwanamke mwingine. Niamini mimi aisee. Basi leo mapema mshikaji anarudi zake, amemwacha bidada kwenye gari. Sasa wametoka zao safarini, anamkuta bidada alificha mkate na anakula na maji ya kandolo. Bidada anaulizwa nini hicho? Mbona wewe ni mtoto wa kishua kweli? Mimi siamini kama wewe ni mtoto wa kishua bwana. Watoto wa kishua wanakuleje hivi? Unakula mkate na maji ya kandolo? Akasema sometime huwa tunakumbuka hata tulikotokea bwana. Hata kama ni mtoto wa kishua, nakumbuka maisha niliyokuwa napitia. Kwani kuna shida gani wewe? Sometimes usijifanye tu ni wa kishua kishua. Sometimes inakuwa hivyo. Mwana akasema wewe mpumbavu kweli yani. Mimi nilijua mtoto wa kishua kabisa. Kumbe ulishaipitiaga maisha. Akasema ndio. Sasa leo hii anawasha blender, anataka kusaga. Sasa blender yenyewe hajui kwa kuwashia. Ashangaa imeharibika. Ah jamani nimeharibu wewe. Sasa hapa tunafanyaje fanyaje? Nimeharibu hii blender si tafuta fundi, imeharibika hiyo. Hebu ngoja kwanza nikasagie tu kwa kienyeji. Mwana akashtuka akasema imeharibika. Hebu ngoja niite fundi. Kabla hajaita fundi anashangaa blender inawaka. Da. Sasa leo hii hapa mama akana msifia. Unajua nini? Yaani unapika chakula cha kunikonga moyo wangu. Wewe unatokea wapi? Bidada akasema mimi natokea hapa pa town. Mama akasema hapana bwana Diamond, hebu niambie ukweli. Ah mama, nitakudanganyaje? Mimi natokea town pale kona kati tu. Mimi niko vizuri, mimi ni mtoto wa mjini. Sio wewe unanionaje wewe mama? Mama akasema hebu sikia sasa, sitaki muache kabisa mtoto wangu. Nataka mfe na kuzikana, sawa? Hakikisha unamzalia watoto hata 9, 10, sawa? Sasa leo anakuja kumwambia rafiki yake hapa. Zala, sikia, yani ninachotaka nikifanye hapa, yani ni kuondoka tu. Sasa sikia, usiondoke pasipo kumpiga tukio, sawa? Lakini hapa bidada Chioma akasema kuna kitu kama hivi nimeanza kuingia nacho. Sasa huyu bidada kumbuka jina lake kabisa kijijini Chioma, na leo amemletea mazawadi na bidada anampa magauni, anamtega, anasema leo hakikisha amekuzagamua, sawa? Yani mnalala naye kuzagamui, kavaa kagauni yako, kama amempa kagauni fulani hivi. Sasa bidada mshikaji anashangaa, vipi tena mbona anajisogeza alafu namna gani hivyo? Unaambiwa mavazi aliyovaa leo ni tofauti na siku zote. Akanajisogeza pale. Mwana akasema wewe vipi? Hebu acha. Bidada akanaomba busu, nataka busu. Bidada wewe vipi? Si tunaigiza tu. Kwani wewe ni mpenzi wangu? Lakini sikia, mimi nimezimika na wewe. Si ungenipata mara moja tu. Hivi unajua mwenzako ni hamu, eh? Hivi unafikiriaje tunalala wote kitanda kimoja? Mshikaji akasema hebu tulia. Wewe mpumbavu basi lala mwenyewe, mimi nikalale kule bwana. Sitaki mimi mazoea. Bidada kana lazimisha. Mwana hataki kuichapa, mwana kana ondoka pale. Sasa siku zikawa zinaenda, bidada sasa hivi amekuwa kama mtoto wa town yose. Amechukua smartphone yake akawa anajipiga selfie pale. Mwana anauliza nini wewe? Akasema sikia, nataka niwarushie picha washikaji zangu na marafiki. Mwana akageuka akamfukuza pale, maana hamuelewi tabia zake yani. Amekuwa na tabia za ovyo kinoma. Yaani mshikaji anachoshwa. Sasa leo ana mpango wa kuiba TV. Wakati anataka kuiba TV, kwa pembeni kulikuwa na mama mkwe wake anamtazama tu, akasema TV nzuri. Hivi inachomokaje hapa? Sasa nataka nichomoe mimi. Hebu ngoja kwanza. Sasa muda huo mama akatokea. Jamani nilikuwa nasafisha. Mama vipi? Kitambaa cha kusafisha nataka nitoe hii TV nisafishe. Mama akamwambia hapana, hiyo TV haitoki hapo. Ikabidi akimbie tu, maana aibu tu. Mama akashangaa, huyu vipi? Siku nazo zikawa zinaenda, mshikaji wetu hapa Adrian ametokea kumwelewa bidada kiukweli kweli ese. Sasa leo wakati wako sitting room hapa, mshikaji akajikuta anampiga busu ese. Sasa bidada akashtuka, ikabidi tu akimbie kuokoa jahazi.
Mapema hii asubuhi wametoka zao kwenda sehemu fulani hivi. Sasa akatokea aliyemkopesha wigi, akachukua wigi. Wewe vipi? Mbona unafanya hivyo? Kwa nini unanifanyia hivyo? Mshikaji anashangaa anauliza. Bidada akasema sikia, huyo hapa anaitwa Chisoma, wala hata sio Diamond, na ni maskini tu. Hii wigi nguo ni mimi nilimwazimisha. Basi tunaambiwa kwamba pale pale Chisoma anakimbia, ukweli wote umejulikana. Mshikaji anamuuliza hapa kwenye gari, ehe, kumbe wewe ni Chisoma na sio Diamond, hebu niambie ukweli. Ikabidi bidada aanze kuongea ukweli kuwa yeye aliamua kufanya hivyo ili tu kutafuta maisha. Ametokea huko bushi, kwa amekuja huku mjini, anajifanya kama yeye ni Diamond, wala hata sio Diamond, yeye ni Chisoma. Basi mshikaji akaenda kuchukua mabegi yake na kumfukuza pale, akagundua kuwa huyu manzi ni mwongo. Manzi akawa anaomba msamaha, sikia Adrin, hebu naomba nisamee tu. Hebu naomba tu nafasi mara moja tu. Mwana akasema hapana, siwezi kukupa nafasi, wewe ni mwongo. Adrin tafadhali ese. Mlinzi akasema he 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 he, unataka kumfukuza huyo? Sasa mshikaji akamwambia mlinzi, hebu mtoe nje ya geti. Sikia bosi kama alivyosema. Sikia mlinzi, nitakupa chochote unachotaka. Mimi sina kwa kwenda. Mlinzi akasema kama ni shida begi, hebu ngoja nikusindikize tu nilivute mwenyewe. Inaonekana ni shida begi. Sasa siku nyingine nayofika hii, mlinzi akaanza kumdharau bidada hapa. Akamwambia sikia, mimi sikujui bwana. Bidada akasema tafadhali, hebu naomba niruhusu tu. We sikia, nimekwambia ondoka hapa. We chizi nini wewe? Hebu ondoka hapa, sikutaki. Ondoka, mbona usikii? Afu sikia wewe mtoto wa kimaskini wewe, ondoka hapa. Bidada kana ng'ang'ania pale, yeye anataka kuongea na mwenye nyumba hapa. Mwisho wa siku mlinzi anamfukuza na bidada anaondoka. Mlinzi amemfukuza huyu dada pasipo kujua kama atakuja kuwa mke wa bosi. Sasa leo hii hapa mama akamfuata mtoto wake chumbani. Mwanangu we Adrien, sikia, mimi nataka mjukuu, nikwambia. Ndio mama, ndio nipo kwenye harakati. Yule manzi sio, yule manzi alikuwa ananiigizia, ni mtoto wa kimaskini, alidanganya kama mtoto wa kishua. Mama akamwambia kuwa sasa kama ni mtoto wa kimaskini, mbona alikuwa anakupenda? Sikia, pamoja na kwamba alikuigizia, anakupenda. Leo mapema amekuja rafiki yake hapa Naza, akanamsimulia kuwa rafiki yangu sio malaya, yani ajiuzi, na yeye pale unapomuona ametokea bushi, ila tu kuokoa maisha yake akajifanya kama vile mtoto akishua ili apate maisha. Si unajua tena hatuna plani nyingine zaidi ya kujiuza watoto wa mjini sisi, si unajua tena. Hebu naomba msamee tu. Oya, unaambiwa. Mshikaji akasema ah, sawa, tenda kuzungumza naye. Tafadhali Adrin, nenda kazungumze naye tu, maana bidada ametokea kukupenda eti. Leo hii mshikaji anakuja kuzungumza hapa na Chisoma, akamwambia sikia, mimi nimekusamee, lakini nataka niwe na wewe Chisoma, sitaki kuwa na Diamond. Kama uko tayari kuwa Chisoma wa Bushi, mimi niko tayari kuwa na wewe. Bidada akasema mimi mwenyewe pia niko tayari kuitwa Chisoma. Kwa hiyo mapenzi yanaanza hapa, movie yetu inaisha, wao wanakumbatiana na ndio unakuwa mwisho wa picha yetu hii hapa mzee baba. Sasa hapa unaambiwa kuwa kumbe mapenzi sio lazima mdanganye mwenzako. Mapenzi haijalishi huyu ni maskini tajiri, anakupenda tu vyote vile ulivyo. Oya, drop comment yako, umejifunza nini kupitia filamu? Tera story wako unaitwa DJ Panado, zera kutuliza maumivu. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Kama unataka kutangaza matangazo ya biashara yako, basi tutafute kupitia hiyo namba chini hapo. Tukutane next time kwenye recap. Bye.